Umemalizana na hii mambo ya security. Tunakuomba hii mambo ya security ukimaliza in the next one month, hiyo nguvu enda uweke naye kwa wale watu wanataka kuwa bandit ya kisiasa, wale watu wanataka kuleta anarchy, wale watu wanataka kudestabilize security ya Kenya, wale watu wanataka kuintroduce mambo ya goons wakiongozwa na Gachagua na wale wengine Orengo, ambaye wanataka kufanya biashara ya kutumia goons na kuumiza watoto ya watu na kukuja kulia kulaumu. Mtu analia anapigana akilia, unafikiri yeye ni victim na kumbe yeye ndio perpetrator ya ile ukora. Wale watu hutumie hiyo nguvu kama hiyo waziri, deal na hao macho kwa macho, ili hii Kenya yetu kutoka Nairobi hadi kule Kibish hadi Mombasa ikuwe na security na watu waweze kuishi kwa amani, na wamama wasikuwa wanachapwa, watoto wasikuwa wanaumizwa sababu ya bandit ya kisiasa ambayo wanaongozwa na walaghai na wakora wawili watatu wanataka kudestabilize security ya Kenya.
Is a very stupid man called Rigathi Gachagua. He likes talking about me. Juzi aliongea kuhusu mimi 388 times. Lakini wakati alikuwa deputy president, wakati kulikuwa na maandamano 2023, wakati Raila alikuwa amepoteza uchaguzi, yeye alikuwa anaamka asubuhi mapema saa 11 asubuhi kwenda ofisi kupanga wahuni wapige Raila na ile timu yake ya opposition siku hiyo. Na akatoka hapo mwaka iliyofuata akapanga goons wakaenda kwa shamba ya Uhuru wakaibia Uhuru mbuzi yake. Kwani siku hiyo hakujua kwamba Uhuru ni mtoto ya kutoka mlima? Saa hizi ndio kichwa yake imefunguka kwamba goons yenye alikuwa anapanga akiwa deputy president, ndio saa hizi amejua kwamba goons ni mbaya. He thinks, I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. Ile operation inafanywa katika hii valley itaendelea mpaka bunduki zote zitakuwa zimetolewa kwa mikono ya wale majambazi ambao wako na bunduki. Kuna zamani tulikuwa tunafanya operation na kuondoka, lakini operation team itaishi na nyinyi. Na pia nataka niwajulishe kwamba tunaongeza hawa, tutaongeza timu ingine itakaa huko Samburu, tutawacha timu ingine hapa katikati na timu ingine itaenda upande wa Turkana. Kuenda mbele by December, ile effort imewekwa kwa operation itakuwa tripled, kwa sababu tutakuwa na three teams ambao watafanya kazi hiyo. Kwa hivyo hakuna penye serikali inawacha nyinyi, na haturudi nyuma kwa kuondoa bunduki. Tunataka tuwaombe tu kwa heshima, kila mmoja ashirikiane na kitengo cha usalama kuhakikisha kwamba bunduki hizo zote zimeondolewa. Wale wanataka kurudi kwa biashara ya kuuza bunduki na risasi tunawajua, usijaribu hiyo mwenendo. Wale wanataka kujaribu kurudi tena hii biashara ya kuuza ng'ombe yenye imeibwa lazima ikome. Ndio sasa tufungue masoko zetu, watu wafanye biashara yao, kwa sababu tunataka kuwaangamiza wale ambao wanafanya biashara ya kuiba ng'ombe, ya kununua ng'ombe yenye imeibwa kufanyia biashara ati kuendeleza mambo ya biashara duni. Tutakaa imara katika mambo ya usalama mpaka Kenya isonge mbele. Hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana, unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well That for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed, and we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambie ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are not playing politics with national security. National security ya Kenya sio mandazi na sports yenye unakuja kuchezea hapa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita. Huyu mtu tumnyoroshe ama tusimnyoroshe? Yeah, mtu mwenye hawezi kanyaga ofisi yoyote. Huyo mtu alikuwa impeached zamani. Unaona vile anarukaruka, anaruka tu, hawezi simama kwa ofisi. Hata kusimamia komiti ya kujenga choo hawezi kupewa, kwa sababu kikatiba hawezi shika pesa ya mtu. Huyo ni mkora na huyo mtu ni muongo. Na ukiona amezungusha kichwa hivi, ni uongo mingi ndio umejaa kwa hiyo kichwa. And we will not allow him to continue misleading this country. Niseme nisiseme?
We want to see the children of Kerio Valley accessing uninterrupted education. We want to make sure that the residents of Kerio Valley have access to quality, safe water for the people and for the animals. And for the people of Kerio Valley to join the rest of Kenyans in ensuring food security in our country. The great achievements that we are marking today is as a result of a very well-coordinated interagency operation under the Maliza Uhalifu operation, which is a multi-agency Operation Maliza Uhalifu, multi-agency between the Kenya Defence Forces, the National Police Service, NIS, DCI, and the National Government Administration. And although we are still having a few isolated incidents of insecurity, we are saying that today's activity is a great milestone. But we are telling our security agencies not to rest, not to relent. We have to keep the vigilance very high to deal with criminality and to eliminate banditry and insecurity once and for all. And I want to say that for the Ministry of Defense, the Ministry of Interior, and indeed the Kenya Kwanza administration, the ultimate success will be measured not just by reduced attacks, but the return of children to school, by the safer mobility of citizens, reliable supply of water in Kerio Valley, access for human and livestock, and renewed trust between the state and its citizens. We want to emphasize on the human security. We want to assure the people of Kerio Valley and indeed the whole of the North Rift that the activities of KDF in support of the Ministry of Interior and other agencies, the activities of the Kenya Defence Forces around the humanitarian civic action, which include construction, renovation, and rehabilitation of schools, the ensuring that we have access to water by drilling of boreholes, the work by our KDF engineers of reopening and developing security roads. I want to assure the people of Kerio Valley that the KDF is steadfast and committed to continue with these initiatives. Na ningependa watu wa Baringo na kaunti zile zingine tuwaombee wanajeshi wetu, wamejikakamua, hawalali ili sisi tuwe na amani, na wameshikana pamoja na agencies zingine za serikali kuhakikisha ustawi wa amani.
Pia itaweza kupata na pia shule moja itapata. Kwa hivyo, kwa ishara tunakuomba mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Soipan Tuya, tafadhali mkabidhi Regional Police Commander kompyuta moja. Zote ni takriban 40 ambazo zitasambazwa katika region. Yeah, just the screen. Tumpigie makofi. Asante sana waziri wetu. Assistant Chief akisaidiana na Mheshimiwa Askul. Hawa ni afisa chiefs and assistant chiefs ambao wamepokea pikipiki 81 zitatumiwa katika Kerio.
Kuna kijana anaitwa Mr. Real Pokot anatuletea entertainment. Haya, Mr. Real Pokot.
Mr. Real Pokot. Sina mambo mengi ya kusema ila kuambia wewe asante sana kwa kuleta amani Kerio Valley. DJ, twende kazi.
Yo. Kwa mara nyingine tena.
Elgeyo Marakwet. Machifu wote wamefurahia kupokea hizo na tunataka kuona ishara ya kwamba zinafanya kazi. Tupeane nafasi ili waziri wetu apewe lift akienda kupokea huduma kutoka kwa chifu mmoja. Tumpigie makofi waziri wetu. Mheshimiwa Askul pia tafadhali, Mheshimiwa Waziri pia wewe ubebwe na moja ukituzindulia rasmi. That is a lady, this is a lady. Excuse me, madam, this is a lady. Chief Mama. Tupeane nafasi hapa tafadhali. Basi songe, tupeane nafasi tafadhali. Basi waziri ndio huyo amebebwa na chief.